Anayesikia habari hizi anajua kuwa kuna ndugu yake yupo katika kijiji fulani, yupo katika nchi fulani, na tatizo la kansa na tatizo la ukimwi, viini vyake vimekwisha kupigwa na uponyaji wake uko ndani ya Mfalme Zumaridi. Hajachelewa, afanye haraka, mshuhudie ndugu yako. Ikiwa ni wewe mwenyewe una tatizo la ukimwi na tatizo la kansa, fika kwa Mfalme Zumaridi ili aweze kukufungua juu ya matatizo yako ulionayo. Akawa amesema kuwa na huu ndio mwanzo wa kufungwa shetani, kwani kila sehemu ambayo ninayokwenda napiga ndivyo ninavyoenda natia loki. Akasema ndivyo ninavyoenda nafunga loki. Akasema kuwa juu ya matatizo ikiwemo ugonjwa wa kisukari, sijui wa ukimwi na kansa, chanzo ambacho Mungu nikifunua kuwa ni juu ya wale roho wachafu, wale malaika ambao shetani aliweza kutoka nao mbinguni, yani malaika wachafu aliweza kutoka nao katika ufalme na ndipo aliweza kuwaingiza ndani ya miili ya wanadamu na kuanza kuleta matatizo hayo, kuleta magonjwa. Sasa wale malaika kama sema kuwa huu ndio wakati wa kufungwa wale malaika, na tayari kwa mimi Mungu nimepiga chanzo ya wale malaika, ndivyo ninavyowafunga. Kwa kuanzia sasa ugonjwa wa ukimwi hautakuwepo tena, hautatokea ndani ya mwili wa mtu, sijui ugonjwa wa kansa hautatokea ndani ya mwili wa mtu, sijui kisukari hakitatokea ndani ya mwili wa mtu. Ndio kama amesema kwa wale ambao tayari wamekwisha kupata matatizo haya inatakiwa wafike kwangu mimi ili niweze kuwafungua. Na yeyote ambaye anaenda kukazia kuwa na yeyote unayepata habari hizi, unajua kuwa kuna mtu fulani, unatambua kuwa na tatizo fulani liko ndani ya mwili wake, ikiwemo kisukari, sijui ukimwi, kansa, walete kwangu mimi Mfalme Zumaridi ili niweze kuyafungua. Alisema kuwa niwakilishe kama jinsi anavyosema, sio nifikisha, mimi nafikisha kama jinsi alivyosema. Kwa waambie watu wote, yaani watu wote, dunia yote ijue kuwa kwa wote wenye matatizo hayo, wakati sasa ndio huo hapo, afike kwa Mfalme Zumaridi ili aweze kuwafungua, awatoe katika matatizo yao, maana tayari wale roho wachafu waliokuwa wanaeneza huo ugonjwa tayari amekwisha kuwafunga. Akasema kuwa siwezi nikaanza kumfunga shetani moja kwa moja, nikimfunga moja kwa moja kwa hiyo uzito hautakuwepo, japokuwa uwezekano wa kumfunga moja kwa moja upo, lakini uzito hautakuwepo. Ndio maana naenda hatua kwa hatua. Ina maana kila sehemu, kila kipengele ninachopita ndivyo ninavyozidi kumsogelea shetani mwenyewe. Ina maana ninaanza na hawa roho ambao walikuwa wanawaingiza ndani ya watu na kusababisha magonjwa, ndio ninaoanza kuwafunga, ninaanza kuweka ndani ya gereza, na mwisho wa siku, mwisho wa kufikia maombi ya mwisho, na ndipo unapokuwa mwisho wa kukamatwa kwa shetani. Lakini wakati huo tayari nakuwa nimeshawakusanya wote wafuasi wake anaokuwa anawatuma katika dunia na kufanya machafuko, na wakati nimeshawatia katika gereza, na ndipo napokuja kumalizia kumfunga yeye katika gereza. Akasema kwa nikimfunga sasa hivi kuwa hata upande wa vyanzo vya matatizo haitakuwa rahisi sasa hivi, haitakuwa na uzito kama nikija kuelezea, hata kama mtu atakuwa amefunuliwa uzito hautakuwepo. Ndio maana sasa hivi namtumia shetani mwenyewe vitu vingine anakuwa anaongea yeye, ili dunia ije ijue jinsi ambavyo ilivyoweza kupiganiwa, iweze kuungamanisha matukio ambayo Mfalme Zumaridi atakuwa anayatenda kwa wakati huo na ni sehemu gani aliyoweza kutoka. Baada ya hapo aliweza kuniambia kuwa na haya ndio maajabu yangu mimi Mungu ambayo nimekuambia kuwa unaweza ukayashuhudia. Sasa wakati huo mimi sikuwa kwenye mwili huku, sikuweza kujua kuwa ni kitu gani kiendelea. Lakini akawa ameniambia kuwa pamoja na kuwa upo huku, na kwenye mwili wako haupo, tukio lolote likitokea kule, maana kama ni kuitikia utaitikia, kama ni kusema amina utasema